Washauri au tushauriane. Tunajua ya kwamba dunia inaisha, wakati tunaishi ni mwisho. Ndugu zangu, nataka mjiandae. Angalieni mambo ya Ulaya. Unajua Ulaya ndo kuna mambo mabaya yanaanzia, kwa sababu Ulaya shetani anatawala. Angalia marais siku hizi wanapiga muhuri ya kuruhusu wanaume waoane, wanawake waoane. Unaona, na hayo yote yameandikwa kwenye Biblia. Tukisoma kitabu au tukisoma ndani ya Biblia, 1 wa Korinto mstari wa 6 sura ya 9 hadi ya 10, unaona jinsi wameandika. Wa kwanza wa Korinto 6 mstari wa 9 hadi wangapi? Hadi wa 10, msome. Sasa ndugu zetu, angalieni, angalieni dunia inakwisha. Siku hizi marais wengi wanapiga muhuri, wanasaini kuruhusu mwanaume au mwanaume mwenzake, mwanamke au na mwanamke mwenzake. Ndugu zangu, na Biblia imeandikwa sio vizuri, lakini angalia sasa hivi wanaruhusu. Yaani shetani wanamwabudu hadharani, na marais wangepigania nchi zao ndio wanaruhusu kusaini. Kwa nini mnawaiga watu wa Ulaya? Naongelea marais wa Afrika. Kwa nini mnawaiga? Angalieni kwanza. Unaona? Watu wa Ulaya ndio wameleta mambo ya ukoloni. Wameleta mambo ya ukoloni Afrika kwetu. Eti wanakuja kutusaidia wakati wenyewe ndio wameleta mambo ya ukoloni. Sasa hivi Afrika nzima haina amani. Hata pale kuna amani unakuta kuna changamoto zinapitia. Kwa sababu watu wa Ulaya. Angalia tena mambo mabaya tena yanaanzia Ulaya. Corona imeanzia Ulaya. Mambo ya wagei wameanzia Ulaya. Marais siku hizi wanasaini mikataba, mavyeti ya kuruhusu wanaume waoane. Ndugu zangu, hamjaona picha kama tunakaribia, tuko ndani ya mwishoni, yani nyakati za mwisho ni hizi hizi. Sasa hivi wanaweka hadharani. Zamani walikuwa wanaficha. Walikuwa wanaficha. Lakini sasa hivi serikalini, kwa nini mnaruhusu shetani awatawale? Kwa nini mnaruhusu shetani awatawale wakati watu wanafanya serikalini ndio wenyewe wangetutetea sisi, lakini wenyewe ndio wanaunga mkono. Ndugu zangu, jitayarishe. Kama vile nilivyowaambia wa mwanzoni, mambo haya yameanza kipindi cha Sodoma na Gomora. Vilikuwa havina nguvu sana. Sasa hivi shetani ameshakuwa na watu wengi. Anao. Wale wangetutetea ndio wanatupotosha. Watu wanayefanya serikalini, Mungu hamjui. Na wanapiga mihuri, wanasaini wakati wanasema wanasoma Biblia wenyewe. Naongelea watu wa serikalini. Mnajua ya kwamba kwenye Biblia pameandikwa sio vizuri mwanaume kuoa mwanaume mwenzake. Vimeandikwa. Wanaruhusu na wanaongea mambo ya Mungu. Eti Mungu asifiwe. Sasa mkiruhusu wanaume waoane, wanawake waoane, mnamtumikia Mungu kweli au ni shetani?
Naongelea watu wanafanya mambo, wanafanya kazi serikalini. Mumjue Mungu, mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu alipowatoa. Msione mmefika madarakani huko, mna vyeo, halafu mnamsahau Mungu. Ujue wewe ni binadamu kama mimi. Aliyekuinua leo, kesho anaweza kuniinua mimi. Kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu wa ukweli. Lakini angalieni. Angalieni ndugu zangu. Twende kwa Waroma. Ule papa aliyofariki alisema mwanaume kwa mwanaume ni vizuri, mwanamke kuolewa na mwanamke ni vizuri, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Na kwenye Biblia hapa, kwenye Biblia 1 wa Korinto 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Msome panasemaje? Panaongelewaje? Waroma msome mstari huyo na muangalie papa jinsi aliongea. Marais wa Ulaya wanasaini eti wanaume kuoana wanaume ni vizuri, wanawake kuoana kwa wanawake ni vizuri. Kwa nini mnamchafua Mungu? Kwa nini? Kwa nini ndugu zangu? Kwa nini? Naongelea watu wa serikalini, mbona mnamruhusu shetani? Kwa nini mnamruhusu shetani watawale? Lakini mbele za watu mnasema Mungu wetu. Kwa nini hamfuati Biblia? Si mnazisoma? Kwa nini hamfuati yaliyoandikwa humu? Ndugu zangu, watu mnaefanya kazi serikalini, nawaambia ninyi mnisikilize kwa makini. Kama mnatumia akili ya kwenu sawa, lakini kama ni akili mmepewa na Mungu, mtafakari mara mbili. Hizi ni nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Mabaya mengi anaanzia Ulaya. Watu wa Afrika wanawaiga wa Marekani, sijui wa wapi, yani watu wa nje ya nchi ndio wanawaiga, kwa sababu naona watu wengi marais wa Afrika wanajifunza kutokea na watu wanaishi Ulaya. Hamjui kama watu wa Ulaya wanawapotosha. Pigania nchi yako ndugu yangu. Muombe Mungu kama wewe ni rais sijui wa Burundi, wa Tanzania, wa Rwanda, wa Kongo, sijui wa wapi. Muombe Mungu, mwambie Mungu mimi napigania nchi yangu. Usiwaige wengine. Mambo mabaya, makorokoro mabaya yote yanatokea mambo ya Ulaya. Waafrika wana ile mila ya Kiafrika. Sio wengi marais wanaweza kusaini mikataba ya kusema waruhusu wanawake waoane na wanaume waoane. Lakini Ulaya ndio wanatawala, wanafanya hata sikukuu. Wanasherekea sikukuu ya kupata uhuru, mwanaume kuwa mwanaume mwenzake. Siku hizi kutofautisha mwanamke sana sana kama Marekani ni vigumu sana. Wanajibadilisha viungo, utamwona ni mwanamke kumbe ni mwanaume. Kila viumbe vyote, viungo vyote wanabadilisha. Uchi wa ume wanatoa, wanaweka uchi wa kike. Wanaweka maziwa. Kila kitu. Ukimwona utajifikiri ni mwanamke. Unaanza kusema oh, Mungu ameumba, angeumba wengi. Kumbe ni dume kama wewe. Wanaenda kuwatetea. Uwe makini. Huyo Mungu wenu simjui. Lakini mimi Mungu naye mjua ni Mungu aliyetuumba sisi. Mungu ako juu mbinguni. Mimi siogopi kufa, siogopi kufungwa, kwa sababu nikilala sijui kama nitaamka kesho. Niko tayari kuuawa, niko tayari kusulubiwa, kwa sababu Mungu aliyeniita ananijua vizuri. Mtu akifariki wanazika mwili, roho inabaki, na mtu ni roho, sio mwili. Asante sana wana wa Mungu walionisikiliza.
Na mtafakari mara mbili, na kila mtu mahali popote alipo aanze kuombea nchi yake na aanze kuombea marais, na Mungu atatupigania.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.